Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, hii ni Data Sports. No bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco wala haujakosea. Tuko na NAZARETH UPETE. Ni mamba kweli kweli, ni mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu, hasa kwenye kutangaza mpira wa miguu. Leo hii tunataka pia kusikia mawili matatu kutoka kwake kuelekea katika mchezo wa klabu yekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly kutoka Misri. Lakini kabla sijapiga story na NAZARETH UPETE, wacha nikwambie tunapoa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akajiunge pia na msimu wa mwaka 2024 katika kidato cha kwanza. Bwana, shule ina vionjo mbalimbali, wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, lakini pia wanafundisha kilimo. Unasubiri nini? Fanya hivyo ili mwanao akapate elimu bora na kuandaliwa kuwa baba bora wa familia. NAZARETH UPETE, habari za wakati huu?
Alhamdulillah.
Ndio.
Alhamdulillah.
Ndio, kama tulivyozungumza bwana, mengi yamezungumzwa sana kuelekea kwenye huu mchezo na kila mtu anautazama kwa jicho lake. Mimi nataka kuona kwa NAZARETH UPETE yeye kwanza anautazama huu mchezo ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mgumu sana kwa sababu unapozungumzia mechi ambayo inamkutanisha Al Ahly tayari ni ngumu. Mwalimu Marcel Koller, moja kati ya vitu ambavyo naweza kawa najivunia sana kuelekea kwenye mchezo huu ni kuwa na wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kumpa matokeo wakati wowote.
Ndio.
Lakini moja kati ya kitu ambacho anaweza kawa najiuliza maswali mengi ni spirit waliokuwa nayo Simba hasa wanapocheza katika uwanja wa nyumbani. Definitely inawezekana kabisa Simba kumfunga Al Ahly, inawezekana kabisa. And kwenye football unapaswa kurespect hicho kitu, lakini pia ni knockout stage. Kwenye knockout hakuna timu bora barani Afrika kuliko Al Ahly. When it comes to knockout, Al Ahly you must salute them because always they are there to make it happen. Yaani kwenye knockout huwezi ukashindana na Ahly. Mtu pekee ambaye anaweza kashindana na Ahly kwenye mtoano ni Zamalek, ambaye Zamalek sasa hivi hayupo kwenye ubora wake. Zamani alikuwepo Asante Kotoko, timu ambayo miongoni mwa timu zilizocheza fainali nyingi sana za michuano ya CAF, lakini naye sasa hivi hayupo. Ukimzungumza tpmazembe, naye alikuwa anaweza compete sana miaka 70 70 huko, kacheza fainali tano mfululizo, maana yake kwenye knockout it was something deadly, alikuwa dude hasa, lakini sasa hivi hayupo tena kwenye zama zake. Ukinipa hilo swali nitakwambia Simba wana mechi ngumu kwa sababu wanacheza nao kwenye mtoano. Hivyo tu.
Ndio.
Yes.
Hapo hapo ulipoishia na mimi ndipo nataka tuanzie kuendelea mbele. Umezungumza kwamba Simba kwenye hatua hii kutokana na timu ambao wanacheza nao wao ndio huenda wakawa kwenye wakati mgumu sana. Tuanze kwenye mchezo wa nyumbani na aggregate ya michezo yote miwili. Kwa upande wako nani unampa nafasi ya kusonga kwenye hatua inayofuata, japokuwa umeshaanza kutoa taswira kwamba Al Ahly unampa nafasi kubwa? Tunataka kujua kwa nini iwe hivyo, na Simba pia akiwa nyumbani amesumbuliwa hapa Kigogo msimu tu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, namaanisha Wydad Casablanca, shughuli yake aliipata Simba akatoka, lakini kwa mbinde sana. Ukijaribu kutazama Al Ahly na Wydad Casablanca ni kama level zinafanana hivi. Simba hapa hawezi kupata matumaini ya kuona kama huyu pia naye anamuweza.
Hakuna timu inayoenjoy kufungwa na hakuna timu ambayo haiwezi kushinda. Hakuna timu isiyofungwa pia. Lakini hili swali naweza nikakupa homework hata ukitoka hapa tu. Ukamuuliza Ahmed Ally watamtoa Ahly, atakwambia tutahangaika naye hapa nyumbani, tutahangaika naye kwake. Tafsiri yake ni kwamba anajua kitu anachokabiliana nacho. Ni heavyweight clash, ni mkubwa sana huyo Ahly. Ni vile tu watu wanaweza kachukulia easy kwa sababu Simba alikuwa anamfunga na huwa anamfunga ama Yanga huwa alishawahi kumfunga, lakini kumfunga sio issue, issue ni kumtoa kwenye mashindano. Hapo ndo pagumu. Mimi ukiniambia swala la kumfunga naona linawezekana kabisa, ila namna ya kumuondoa mashindanoni, uende kacheze pale Cairo dakika 90, anatafuta jambo lake umtoe. Nakumbuka mara ya mwisho timu ambayo imeenda kumtoa pale Cairo kutoka ukanda huu ni Zesco United. Zesco ndo walimtoa mwaka 2016 kama nakumbuka vizuri. Lakini pia mwaka huu mwaka 2015 kitu kama hicho, 15 16. Lakini pia alishawahi kutolewa na Mamelodi. Nje na hapo pamekuwa pagumu sana yeye kwenda kutolewa pale kwake.
Maana kwa lugha rahisi ni kwamba tuna timu nyingi ambazo zina ubora ambao sio wa kubeza, lakini zinahitaji kujiimarisha zaidi ya hivi ambavyo zipo sasa hivi.
Ndio.
Lakini pia kwenda kumtoa Ahli kwake inahitaji kazi ya ziada, kwa sababu achana na labda mashabiki, achana na quality waliokuwa nayo, lakini ile mentality waliokuwa nayo ndio huzitoa timu nyingi. Yeah.
Kuna maswali kidogo yameibuka hapa kwa kumalizia, Upete. Watu wameshangazwa kidogo baada ya kuona Ahli amekuja na kila kitu mpaka mapipa amekuja nayo hapa. Watu wanaona kama vile Ahli mwenyewe na yeye kama vile ameingia mchecheto hivi kwenda kukutana na Simba ambaye anafanya vizuri kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kwako hii wewe umetafsiri vipi?
Unajua ukiuzoea umaskini, kila kitu kinachofanyika utaona ni anasa tu.
Okay.
Yaani ukizoea umaskini, mtu hata akila nyama unaona anachezea hela. Ndio shida kubwa ya umaskini ilivyo.
Ndio.
Ukisha kubuhu kwenye umaskini, mtu akinunua chochote unaona anachezea hela.
Ndio.
Ni kwa sababu tu tumezoea timu zetu ni maskini. Yaani timu zetu sisi zinaishi maisha ya heka heka, maisha ya tukipata alhamdulillah, tukikosa alhamdulillah. Sasa ukikutana na timu ambayo ipo serious kwenye investment kama hivyo, ndio maana inakuwa ni mjadala. Watu wanashangaa, wanakuja na mapipa ya barafu tu. Lakini ni kitu cha kawaida sana. Watu wana ndege yao ya kukodi ama whether ni ndege yao kabisa. Kwa nini wasipakie facilities zote? Na tukumbuke walishakuja watangulizi wao. Alikuwepo hapa Abdel Salem hapa. Alikuwa nani? Alikuwa Abel Salem. Alikuwepo hapa karibu kwa wiki mbili. Amekuja amefanya utafiti wake, ameona vifaa vilivyokuwepo wao pengine vinaweza visiwe qualified enough kwa ajili ya kufanya wanachokitaka. Kwa nini wasifanye kile kwa nini wasije nayo? Kwa hiyo mimi nafikiri imekuwa mada kwa sababu hatujazoea kuona timu zetu zikisafiri na miundombinu yake ama na vifaa vyake. Mtu amekuja na chakula inakuwa story. To me it's not a big deal kwa sababu wameenda Vienna, wameenda pia kwenye ile michuano ile ya CAF Super Cup, walisafiri na kila kitu. Huwa wanatembea na chakula, wanatembea na maji, na sometimes wanatembea mpaka na hayo mapipa, wanatembea yani kila kitu ambacho kipo kwenye mpango wao wa kila siku. Unajua mwili wa binadamu sio mashine, sio chuma. Hata chuma ukitia chumvi lazima kiathirike.
Yeah.
Lakini tumbo la mtu kuna namna likishazoea chakula fulani. Nikwambie tu, ukienda ukala chakula kipya lazima tumbo liungurume, na kama halita unguruma litakuuma au kikusumbue kabisa. So in adaptive way wanaweza sione kama inaweza kawa ni faida kwa upande wao, wakaamua kuja na chakula chao, wakaamua kuja na kila kitu chao, wakaenda wakafanya kile ambacho kinatakikana. Ni swala tu la namna gani walivyothaminisha vifaa vilivyokuwepo na vile ambavyo wanakuja navyo. Kama hakuna hasara ya kuvibeba, hakuna hasara ya kuondoka navyo, yes, wanakuja navyo tu, haina hata.
Ndio, ni Nazareth Upete anakuambia kwamba shida ni kuzoea umaskini. Kuna wakati bwana, umaskini ukiwa umekutawala katika akili yako, ukimwona jirani pia anakula nyama unahisi kama vile anatumia pesa vibaya, na kuna wakati unaweza kuona yule mbona kama vile analinga hivi, lakini ni hali tu na tutaizoea. Nazareth Upete, mimi nikushukuru sana, lakini kabla sijaondoka bwana, mimi nataka kionjo chako ukiwa unatangaza goli hiyo kesho. Goli lolote lile ambalo wewe unahisi unaweza ukalitangaza vizuri, liingie kwa mnyama ama liingie kwa klabu ya Al Ahly. Tumalizie hapo.
Kwa goli siwezi kukupa kwa sababu yani na sababu nyingi sana za kufanya hivyo, lakini kwa goli siwezi kukupa.
Basi chochote kile cha kufunga.
Labda mimi nitakachokuambia, nenda, mimi sasa hii sitafanya, ila nakupa hiyo, utaenda kutazama hiki kitu. Kawatazameni hawa watu watatu.
Ndio.
Kamtazameni mtu anaitwa Mohamed Abdel Moneim, anavaa jezi namba 24. Kamtazameni Marwan Atia, anavaa jezi namba 20. Na mkipata muda kamtazameni mtu anaitwa Ali Malul, anavaa jezi nambari 21. Watazameni hao watu watatu mkaenjoy mpira. Watazameni hao watu watatu kwa sababu watakupa kitu ambacho hukioni kila weekend. Abdel Moneim, Mohamed Abdel Moneim Atakupa sanaa halisi ya ulinzi ya wachezaji wa Kiarabu. Si ajabu kamuona kesho amepasuka, si ajabu. Ni mara chache sana amaliza mechi hajapasuka.
Ndio.
Yeye swala la kuweka kichwa kwenye mguu is nothing. Mkipata muda kamtazameni Marwan Atia katika umri aliokuwa nao, kijana mdogo, kamtazameni anavyoweza kushinda mipira ya pili inayoanguka. Kamtazameni Ali Maâloul, fullback left, miaka 34, alafu vijana wetu wenye miaka 20, 25 wanafanya nini ambacho anakifanya babu yule mzaliwa yule wa Tunisia. Nafikiri ukiwatazama hao watu watatu utapata test halisi ya mpira. Inawezekana kwenye mechi hiyo akaanza mwalimu na inawezekana akaanza na Hamdi Fathi, Rami Rabia, nafikiri Rami Rabia. Kama nakumbuka vizuri Hamdi Fathi kaondoka, eh? Lakini kama ataanza na Rami Rabia ama ataanza na Amri El Sulaya, kawatazameni hawa watu. There is a great pleasure to watch Arabic football. Kuna starehe kubwa sana kutazama mpira ule wa Kiarabu. Mtu yoyote ambaye atapata nafasi ya kwenda kutazama hivyo au watu, whether watadhibitiwa, whether watakuwa kwenye ubora wao. Sizungumzii kwamba wakawatazame kwamba hawa ndo watakuwa hatari. No, akatazame namna wanavyofanya mpira wa miguu kuwa kitu cha namna yake, majitoleo, ubora wao, namna wanavyoweza kutimiza basics, namna anavyojua kwamba upande wa kushoto Ali Maâloul anavyojua kwamba nikifika sehemu ya kupiga cross naipigaje cross, top level, top class, so gentlemanic way, yani so good, so good.
Sawa, mimi nikushukuru sana Nazareth Upete.
Shukran.
Ndio, ni Nazareth Upete na tumemaliza na hivyo. Mimi naitwa Nicholas John, lakini kabla sijaondoka pia wacha nikukumbushe tunapoa nguvu na Angel Care Clinic ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, uzito uliopitiliza pamoja na kitambi. Wanatibu bawasili, wanatibu pressure, wanatibu kisukari, wanatibu PID na magonjwa kadha wa kadha. Wasiliana nao ili uweze kupata tiba nzuri kwa ajili ya afya yako, maana afya ndio msingi wa kwanza wa maisha yako. Mpaka wakati mwingine kupitia Data Sports, no bla bla. Asante na kwa heri.